Ya mwanangu, yani eti kwa mfano yani ndani unaishi wewe, mzee wako, bi mkubwa na msichana wa kazi. Alafu likatokea la kutokea yani kwamba mzee wako akamtia mimba msichana wa kazi. Sasa alafu unajua kabisa kwamba bi mkubwa kivuruge. Sasa ile huku na huku huku na huku nini, mzee anakuita chemba kama mwanaume mwenzie. Bwana mwanangu, bwana hii kweli mimi nimeharibu, lakini sasa naomba hebu beba madhaifu yangu, hebu kumbatia huu mzigo kwanza, ili tufiche, nibebea aibu yangu. Wewe kama wewe yani kitu gani ambacho yani kitu gani yani cha kwanza ambacho ni utampa masharti gani mzee ili uweze kukubali huo msala uweze kuubeba?
Mimi mzee nitakachomwambia kama ni mzee wewe ni mruhusu mimi na mimi kwanza nikapiga mzigo.
Kwa hiyo ukienda ukipiga mzigo kidogo ndio unaweza ukabeba hiyo nani.
Beba mzigo wake kwanza sasa nimepiga na mimi.
Lakini sio kwamba eti mzee yani yeye kajichanganya alafu wewe tena eti wewe ubebe mzigo, si ndio?
Ah. Ah, haiwezekani.
Haiwezekani, au sio?
Yaani mimi siwezi kubeba eti ngozi afu eti nike shombo nyama wale wengine.
Ah, mimi mwanangu nitamwambia kabisa kwenye vikao vya familia asiwe ananifokea.
Ah, we.